Bana, nataka tu niokolee keja.
Anapulo.
Yeah.
Okay, wanakuja wawili ama mmoja?
Wazee wazee.
Naona vipi kiaje eh?
Yeah. Unajua, wacha nikwambie mazee, leo mazee kuna form bro.
Maria hata leo mambo ni Leo kuna unasema umetembea kwa hesabu ama rada.
Yeah, mazee. Kuna mrembo wangu mazee. Nimeshinda place ya kupeleka bana. Nataka tu niokolee keja.
Anapulo.
Yeah.
Okay, wanakuja wawili ama mmoja?
Ah, wewe si unaelewa tu mambo ni moja bana. Mambo ya wawili bana kwani.
Maana sasa kama unapeleka mrembo kwa beshte, si wakuja hata wawili.
Ah, hizi sasa je kama ametoka huko Nax kuotea. Eh.
Angekuja hata na beshte yake bwana.
Ah, hizi. Unajua sasa wewe bro, nikisema kuja wawili je inamaanisha hiyo fare yote ni yangu, na sio?
Ah, huyo beshte yake anajilipia.
Ah, zi.
Wewe ujilipia alafu beshte yake ajilipie. Hiyo itakuwa best.
Eh, unajua sasa je
Ulipie wako, beshte yake anajilipia. Unajua hawezi kuja wote alafu si atulipe zote.
eh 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 eh.
Mwambie kuja na beshte yake, alafu beshte yake ajilipie. Alafu sasa from hapo tunaweza ongea tuone itakuwa aje.
Na kunamu, najua mention zako.
Maana utaki
Ukeuze ile story ati oh sijui.
kwani utaki hata mimi niangukie ka kitu bwana.
Unajua sasa mambo ni polepole, mambo ni polepole, mambo ni mdogo mdogo kala kala.
Mambo ni kala kala.
Eh,
Maana sasa unajua saa hii ni kudepend.
eh.
Unisaidie mimi nikusaidie.
Ah, sasa cheki, unajua sasa leo unajua hii riba ilikuwa yangu. Unaona?
Eh.
Si next time bro. Yaani usiniangushe bro.
Najaribu kusema eh.
Usiniangushe.
Yaani sasa hebu nielezee sasa ulikuwa unasema aje?
Nilikuwa nadai keja bana.
Nataka keja.
Hey.
Eh, nataka keja.
Hey, buda. Usiulize bana, nataka majirani wasikie buda.
Na bibi yake akijua hii maneno itakuwa aje?
Hey, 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 cheza chini, cheza chini bro. Cheza chini.
Unajua sasa shida ni bibi yake ajua alafu aniletee neema.
Hakuna bro, hizi vitu bana, mimi na wewe tuko kimoja bro. Hawezi ni eh.
Najua, lakini sasa unajua pia bibi yako kuna venye tunaheshimiana buda.
Eh, najua bro.
Akirada.
Hey, yo. Si unacheza chini bro. Eh?
Okay, haina shida. But niko na boys wangu hapa ndani tulikuwa napiga form fulani. Sasa like anakaa msahi ama saa ngapi like?
I mean sure, anakaa hivi in the next like 10 minutes, 5 minutes atakuwa amepula.
Eh bana, mwambie ngoje zifike hata 20.
Hey bro. So, unajua anatoka Nax bro. So unajua anaweza kuwa mdanganya anakuja na hiyo 5 minutes maybe angali Naivasha.
Sawa, wewe fanya aje akikam alafu tuone inakuwa aje, si ndio?
Na yeah. Au sio? Lakini si ehe, lakini au sio?
Tusiongelee kitu haijafika. Lakini akipulo alafu rada itakuwa best. Si ndio?
Ehe.
Kwa itakuwa fit.
Sitakuwa fiti. Lakini sio before kama sinaweza chini huku ndani hivi.
Unataka tumtegee hapo?
Okay. Eh, tumtegee humu ndani hiyo.
Ah, itakuwa best.
Au sio?
Karibu Liza.
Ah, safi bro.
Lakini next time wakikuja, wakuja wawili tafadhali.
Eh.
Mmoja hapana. Wacha tumtegee.
No, eh, kitu safi bro.
Na ni mali safi ama?
Kwani unanianga mimi nacheza vitu zenye haziko.
Naweza muongelesha nione kama naweza kuja na best yake next time, sio?
Eh, venye inafaa.
Wazi wazi.
Waza waza.
Sasa umeanza kucheza part fit sasa. Nalo nalo, si ndio?
Si ndio, venye inafaa, venye inafaa.
Tumtegee na unajua ni aje?
Yeah.
Umesema in the next 20 minutes, 10 minutes atakuwa amekaa.
20 minutes, 10 minutes, yeah. Ashafika.
Na kama atakuwa amefika bana, sasa tufanye aje?
Si unaelewa hii mambo ya madem bro.
Kwanza hebu kwanza niongee na boys wangu juu tulikuwa na shughuli fulani hapa.
Oh, mko na riba hapa kumbe.
Tuko na 1 2 3.
Ah, yo yo yo, what's up, what's up?
Semaje bana?
Eh, fiti fiti kaka brother.
Huyo ndio boys. Long time ba.
Yo yo, mazee, eh? Naona tu hapo ndani ya malapima malapi na mapopcorns eh.
Jamaa anasema ako na form. Nasema kuna shughuli. Si mnasikia hata token inalia bana.
Buda.
Sasa tufanye aje? Fanya aje juu ya hii story? Huyu boy atulipia hata ka token.
Au sio?
Ndio, unajua sasa hiyo bana. Mimi nakupea offer na wewe pia inafaa utoe ka kitu ama aje?
Aha. Si ndio?
Utalipa token ama?
Ah, hiyo wazi bro. Yaani kwani
Utalipa before ama after?
amazee ujue tuwezi ujue stima inaweza tuishia, lazima nichape saa hii. Si ndio demo si ndio demo eh ujue demo si ndio demo ujue anaweza fika mazee eh.
Uichape saa hii. Eh, chukua simu changamka. Changamka at least isizime. Hebu shika hii kwanza.
Demo anaweza fika kama tuko kwa magiza au sio?
Ehe.
Hey.
Sawa, lipa eka eka.
Iza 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 buda. Ni hali hapa.
Mambo ya kawaida hayo.
Eh. Si ndio venye inafaa.
Eka tu kasoa kwa tu fit.
Zilisaka kwa fita au sio?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Eh, mambo venye yanachamkanga hivyo hivyo tukisonganga. Otherwise zama days.
Sisi tuko fiti.
Yeah.
Niko na boys wangu hapa tulikuwa napiga shughuli fulani 1 2. Alafu tuone inakuwa aje.
Eh, buda hizi ma one two.
Pia saa hii wana hali imekuwa deadly.
Ehe. So utachangamka juu kwa sababu nishaweka.
Ushaweka. Naona hata kamenyamaza.
Ehe.
Sasa ni oh boys.
Aha.
Huyu jamaa anasema ako na ndio sasa unajua wanaita tu West.
Mhm.
Ndio anasema ako na hesabu wanaina. Na unakaa like for how long?
Ah, like roughly 2010 2010 hapa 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 hivi. Atakuwa amedunda.
2010.
Kwa hiyo anakuja kukugota kama ameishia ama.
Ah, hizi bro, si unajua mambo.
Kwa hivyo wewe unataka kulala 20 minutes.
Ai.
20. Na usikie ule ametoka wapi? Umekaa toka?
Anatoka Nax bro.
Nakuru alafu akaja 20.
Hapo hapo hujatuenjoy hapo.
Ah, zi.
Tuambie kama ni shughuli tunafunga tuachane na hii kwanza tu.
Unajua issue ni moja. Ah, hapana, hapana. Huyu demu je akifika, uje lazima ujue wafai tu kuwa na mahanja mtu zile haraka haraka tu hivyo.
Oh, uja wewe nikaa uelewi.
So
Nauliza aje?
Eh.
Anakaa hapa for like how long?
Like 1 hour. Juu afaa ruke kuna sema afaa kutoa memory wake pale Machakos.
Sasa 20 minutes.
So hii inabidi aruke hivyo.
Oh, sasa unajua kama ni 1 hour ikuwe 1 hour.
Yeah.
Juu ati ina hiyo itakuwa tumerudi ama?
sitabidi tutafute chuo tu maintain amalize kama hiyo wana tukupatie na kadhati minutes ndio.
Ehe.
Au sio?
Eh.
Eh, ujue wana Mwafrika ujue si
Ama 30 minutes ndio.
Alafu bana, alafu sasa usikii mimi nilikuwa nachapia huyu jamani aje.
mnaelewa.
Ukikuja na ngeus at least wakuja hata wawili.
Bin wapi bana?
Ayo mazee.
Wewe sasa wewe unaleta kitu moja bana na unaomba keja sasa rada.
Buda bro, bro.
Okay, ona acha nikwambie.
Yeah.
Ukienda kuomba keja, vitu nafaa at least zinakuwa hata mbili.
Yeah. Nielewa.
Unaomba keja alafu kitu ni moja.
Kuja mkono tupu baba.
Ah, unaharibu.
Uje bro nini?
Unajua hata karibu nikukataze.
Unaweza kama for example kama sasa ningekuja nao wawili, na mko hapo wawili, si wewe ni demu wa kwangu, eh?
Eh. Eh. Eh.
Alafu na ule best yake. Uje still uje yeye pia angejama angesemaje? Mbona pia mungekuja watatu? Unaona au
Hata sasa tunge at least tutakuwa umefake effort.
Tungeona kuna stretch kama mkono.
eh, au sio?
Eh.
Lakini next time unaona nini? Mambo itakuwa vulai vulai.
Alafu unajua hujasema aje? Ati anakam ati wakikuja wawili inabidi alipe fare ya wote wawili.
Eh.
Uje kwanza nikwambia saa hii mazeni kunoma. Uje unaweza tuma fare watu wawili na hiyo fare wa kukausha.
Sasa ni kunoma mpaka oh, sasa ni kunoma mpaka sasa dem inafaa atumie fare yake buda. Sio mmoja.
Ndio hiyo. Na sasa uje usiseme hivyo bana, na mimi nimetuma yangu.
Eh.
Eh.
Anaweza fanya ile kitu.
Ngoja tungoje.
Eh, bro.
Kuliwa pia wewe. Kuliwa pia.
Msiseme hivyo bana.
Eh. Uya.
Unajua mimi there is a time mazee nilitumanga mwingine ule kutoka Kakamega.
Hebu eh.
Udali nikulanga paka niambiaje ati nimeshuka hapo hivi Country Bus. Nikamwambia hiyo nilikwambia ushuke wapi? Nilikwambia ushuke pale CBD usiende Country Bus. Ananiambia kwa Country Bus. Yuko kufika Country Bus.
Eh.
Haidemu amfunga simu bado.
Na alikuwa anajulikana country bus ama rada.
Ni kama kulingana venye alikuwa na bonga, ni kama ni msee mwenye anajua Kanairo.
Eh.
Juu huwezi tu ule demu mwenye anajua.
Lakini nikuulize wewe kwa sure alikaa?
Eh. Sasa hiyo ndio kitu yenye huwa najiuliza mpaka na saa hii.
Anaweza kuwa alikama akapata mtu wake hapo.
Lakini unajua ni nini?
No.
Unajua shida ni moja, unajua ule alikuwa mlunje na huyu mwenye anatoka Nax unajua ni Msapu.
Eh. Huyu msabe.
Hey.
Why?
So tuseme siko baya.
Na asilale.
Eh?
Unaona masaa ni baya.
Unajua sasa mkianza kusema mambo ya kukula fea na Wasapu wanapenda kukula do.
Hiyo ni ukweli.
Unajua kwanza kitu moja wewe nikaa pia hukushika rada.
Ehe.
Kama kulia kwanza bado umetuma.
Ehe.
Umetuma ya pili buda.
Si ndio bro. Unajua tayari bado ya kiamini ya dema za.
Ama unapeana chance mara tatu kwa hiyo.
Eh, ndio hiyo. Si ndio?
Buda hapa ni kubaya.
Hakuna.
Lakini sasa
Lakini wewe niangusha.
okay, sisi hapo hatuwezi sema nini.
Na buda bana naona ni kama mna buda muko mambo ya maforest hapo mazee.
So tumalizie hiyo shughuli.
Eh?
Unairada?
Ai buda.
Eh?
Ah!
Nini?
Eh?
Ai.
Nikaa unakaelewa tu.
Huwa nasikia tu mazee. Eh?
Eh.
Huwa nasikia tu watu oh sijui simu pi hizi vitu zinamaanisha
Anasema pin. Pin. Rada.
Hai.
Aliwasikianga aje?
simu one. Ile ndio hiyo nini hiyo?
Simu one ama simu two?
Ni kitu kama hiyo Au sio bro?
Lakini iko wapi? Iko wapi?
Sasa okay.
Lakini
Wewe unasikianga hiyo.
Lakini sikiaga.
Mimi huwa nasikia Sijai ujue sasa ndio mimi nafahamu nipeleke na mtaratara nijue hii maneno ni maskamu ama ni vitu real.
Alafu sasa wewe sasa opinion. Hii maneno sasa hata sijui hii maneno.
Hey, Buda, yani
Kwambia
Na juu sasa wewe ulishasikia opinion.
wewe ushasikia.
unajua ni nini? Yaani kama mpaka mko na mafuta bana.
Wewe sasa ndio umeanza kutuchambua nini?
Sasa unaanza kutupatupa macho nini?
Yo,
Wewe ngojee manzi
Eh?
unajua nyinyi
yako afike.
Wewe sasa umeanza kutuchambua sasa. Eh?
hakuna yo bro.
Bado hizi laptop.
Ngojea mrembo afike umalize shughuli uishie.
Shughuli zinaendelea.
Si ndio?
Eh.
Lakini yo
Aje.
Ah, achana huko huko huko.
kifuni
Wewe mafuta kujipaka buda.
ai buda, hizi ni mie nasikianga mnatumianga au sio?
Acha wewe.
Wewe mafuta kujipaka buda.
Lakini sasa tufanye hivi.
Yeah.
Hii shughuli bado iko mbali. Tunaweza ipiga pause. Tungojeze jamaa wetu wakifika karibu tushtue safishe.
Yeah. Akifika si ndio naambilia.
Amekwambia dakika ngapi?
Ame Udia alikuwa ameniambia amepita pale Naivasha.
Ama alikuwa amefika wapi?
Almost hata amepita, alikuwa ameniambia amepita Kinungi. Sasa nielekea hivi karibu Limuru hivi hivi. Unaona?
Hey.
Hiyo ujue kutoka Limuru.
Buda nikwambie ni aje? Bana mimi aliwahi mpaka akafika akaniambia sikuoni.
Ne?
Yo.
Alisema mpaka sikuoni.
Bro, bado usichemshe bana, na unajua Nax.
Wallahi nakwambia ukweli.
Unajua Nax ameniitisha 1500 plus lunch yo.
1500?
Eh.
Nakuru 1500.
Eh.
Hapa kuna Nakuru ingine hapa.
Oh, kwani kutoka na kutoka na
Hapo hata ungenipigia ningemtumanishia mtu ampe lift.
yo hai.
Ah, kwani nikuulize na kutoka Western Kakamega.
Sinasikianga ni 2K bro.
Eh, unasikia ule mwingine ulimtumia 2K akapoteleanga huko country bus.
Si. Haizi.
Wana 15.
Yo bana, maana kupiga mahesabu bila kunichemsha nini?
Siko mbaya.
Hatukuchemsha. Okay, like tunajaribu tu kusema.
Lakini sikiza, uje kutoka Nax alikuwa amedai aje, uje kutoka kule ndani, uje anatoka zile mambo za juu Kinangofu huko ndani ya barabara kutoka Kinangofu hiyo, unaona?
Eh. Eh.
So ndio ya pia huko Nax.
Haiwezi kuwa hiyo pesa.
Lakini yo uje sasa uje maruro ndani bro, uje mandudu anakwambiaje maybe kutoka kule ndani kwao.
Ni
Huko ni kwa kijiji bro, si town tunatoka Nax town.
Na wewe unataka vienyeji.
Oh. Nasema vienyeji hautoboki sana.
Unataka vienyeji, hutaki wa Nairobi.
Unajua sasa.
Lakini yo uje ukipatia kienyeji kama 1500 uje anaona ni kama mazee huyu jamaa kona mado.
Wewe unajua anaweza kuwa ameona hiyo doa akaenda kununua kuku afuge.
Walai.
Buda, ah yo.
Lakini sasa hebu lakini sasa ona.
Shida yenyewe mnakuja tule mambo ya kuchachisha hapa.
Alafu unajua sasa cheki sasa. Amekuja naye.
Hey, aliniambia alikujanga 2020.
Walai. Mara ya kwanza akifika alipotea ama 2020?
Siwezi elewa.
20.
2020 sasa hivi tumechange buda.
Sasa tuko 20.
Siwezi elewa. 2020 alikuwa ameniambia alikuja ametom.
Sasa tuko 2020.
Hii ni 2026 bro.
Maana sasa usikini aje?
Yeye aliachaga kama kuko na
Sasa wewe usikini aje? Mimi nimeanza kuona red flag.
oh.
Ai bro.
Ya walai buda kama 2020 mimi nimeanza kuona red flag.
Ni mzee. Unataka kuniambia yangu imekuliwa nini?
Juu sasa isema imekuliwa lakini
Hatusemi
Eh,
wewe ama
usiweke tu high hopes.
wewe tulia tu buda, jua yenyewe ni kubaya.
Tuseme tu umewekelea bet ni 50-50.
Unajua
Hiyo ni bet kama umewekelea.
ai wewe ni
Eh,
Wewe ungue ama
mumu.
basi huo.
Unajua mkianza kubonga hiyo mnataka kuleta story ya kina Majembe na Mbavu Destroyer.
Majembe tukienda tu kwa ukweli hiyo vita hata Majembe angepiga Mbavu angepiga Majembe kweli.
kusema ukweli wewe uliona aje?
Hata uliona aje tu to be honest.
Lakini uje vishasha si kitu fiti. Uje Mbavu Destroyer alikuwa amejishasha.
Kwanza hapa tumelearn lesson mazee.
Eh.
Eh?
Bado unajipima unajipiga kifua rada. End of the day unapigwa kama ngulusumu.
Uje lakini mnaza ndio hizi stories zimekuwa mtaani nasikia tu mpaka hata Oburu Odinga anasema eka mawe.
Weka mawe.
Eka mawe huyo mzee unajua huyo ni mzee hawezi hata bonga.
Kila mtu si ndio hiyo?
Sasa anasema eka mawe.
Eka mawe.
Eka
Eh? Alafu weka mawe akafika kwa ring bana.
Eh?
Akakosa power.
By the way, eh.
Lakini anasemanga aje? Tunataka power. Lakini power ne.
Msana anaangusha mbogi yake mbaya sana.
So mpaka mtu amefika to the extent anasema ati alipigwa makende.
Yeah. Yeah, wanasemanga sehemu nyeti brother.
Makeyo buda.
Hakuweka mawe huko.
Ali huko ilifika huko kweli boys.
Huko sikuona.
Mimi hata sikuona.
Mimi sikuwatch yani
Unajua alikuwa anataka huyu boys akuwe disqualified.
Warudie ma.
Ehe, kwa sababu warudie.
Warudie ama hata si warudie. Ukishakuwa disqualified, huyu mwingine ndio anashinda. Unaona?
Ehe, hizo madozi walikuwa wamesema zifanywe nini ziwarudie.
Umepigwa lakini unakuwa disqualified. Eh.
Unaona hiyo maneno sasa. Unajua kuna venye tu mazee lazima tu utumie akili zako. Lakini ile ya kutumia akili fiti. Unajua Mbavu Destroyer angetumia kitu kingine kusema, lakini angesema ati amegongwa sehemu yetu unaona.
Na nikuulize, angekuwa Mbavu angepiga huyu jamaa mwingine makende.
Eh.
Ingekuwa aje?
Sasa ujue nini for the first time unaona from the beginning eh. Unajua ungesemaje Mbavu Destroyer is the winner kwa sababu gani?
Wewe mwingine Lakini mimi nasema angekuwa disqualified.
Kwa sababu amki.
Mbona? Wangesema huyu ni amateur. Ajui fighting, ajui boxing. So amepiga mwenzake makende na haifai hivyo. Na wewe unajua hiyo fight, by the way. Watu wengi walikuwa wanatarajia huyu jamaa atapiga hata mateke. Kwanza mimi nimejua jana atapiga hata mateke hapo kwa uwanja. Nilijua huyu jamaa akifika hapo kwa uwanja atarusha hata mateke. Aanze kunyonga atajua huyu jamaa bana, huyu jamaa vile alikuwa anabonga buda. Ah, ingekuwa mbaya.
Lakini anachafua mpaka refa.
Lakini
Alikuwa anakataa mpaka refa siku hapo ndani. Na mbeba yeye narusha hata.
Lakini ile kitu kingine funny ni nini? Ile kitu inachachisha. Hii story inaendanishana na uzee huyu na ukirudi kwa the Bible kuna huyu msana kwa David and then na Goliath. Ule Goliath aliambia David, nitakulima mpaka nilime watu wa kijiji yenu.
Nikulime one time.
So huyu jamaa bana, wase wa kijiji ya kina David wakasikia wakasema, yo, huyu jamaa anasemaje?
Hiyo ni madharau.
Unaona? Yaani mzee anakupiga mpaka anakuambia nitakupiga mpaka nipige hata babako, unaona? Vitu kama hizo.
Hapo hata kama umeniunderrate buda. Tusifikishane to that accident.
Ndio.
Jambo niweza jikaza. Unasikia kujikaza? Hapo leo naweza jikaza buda kimwanaume.
Alafu je, kitu kingine pale nini Sam? Hakunanga kitu mbaya kama ngumi ya muoga. Unaona bro, unaweza kuona nani akikulima moja hivyo umeenda. Sasa je ni nini? Majembe ile kitu alijua huyu jamaa amejichocha huku nje na sio wote wanajua huyu mzee atanilima. Sasa ile kitu niko ni lazima nimuingie kumlima, Nileta, hakuna kubahatisha.
Nikileta nimeleta. Walikuwa anapiga huyo jamaa bana. Huyo jamaa hata kabla hakuwa anaanguka. Ama leo jamaa ako fiti.
Si ndio?
DJ Afro alikuwa hapo area. Akisema ile design anasemanga, angalia huyu jamaa kama amebeba mawe.
Au kusikia DJ akisema, "Oh, hii majembe." Lakini hiyo bana mbago
Lakini unajua kama kuna kitu nilikuwa nangoja DJ Afro alete kwa hiyo part hapo mazee, wakati wa majembe nilikuwa nataka aseme mazee umeleta mjinga.
Hakusema.
Mimi sikusikia hiyo kwa sababu huyu
Yaani entrance ya nani ilikuwa aje?
Nashuku like huyu mse DJ Afro alikuwa part ya Mbavu Destroyer. Kwa sababu gani? Angemchocha. Kwa sababu gani? Aliona hii hapana, hapa nikileta zenye huwa napenda kuleta hazitaleta, Hazitaingiana.
Hazitaingiana.
Juu ayatumie tu njia nyingine, unaona?
Sasa Alafu unajua sasa watu pia. Okay, by the way watu walikuwa wanatarajia ati aongee vile anaongea kwa movie. Hapo unajua hapo pia haiwezi.
Haiwezi. Kwa boxing naye tricky sana bro.
Oh, tusisahau.
Yaani huwezi hata text waulize.
Yo mazee. Hii na nyewe time inaenda mazee. Hii.
Unajua ni mbaya.
Unajua shida yenu mazee, mlianza na midomo zingine.
Pia tunaanza kukata saa hii hapa. Wana unajua tunaweza kuwa tumeanza kuikata buda.
Ni ile 30 minutes kwanza tushakata.
Sio. Hii na tumebonga mingi.
Si tunajaribu kupushia time demu wako akwambia amefika.
Si ndio? Ama sinaweza mchapia ni muuliza amefika wapi?
Mchapie, mchapie, mchapie usikie anasema aje. Juu inaweza kuwa mbaya.
Ongea hivyo bana.
Inakuanga hivyo.
Unajua unaweza ongea hivyo ni kumbe unaongea zingine zinaenda. Yo, Vipi?
Asi ati nini? Siko ubaya.
Uko wapi?
Uko wapi baba? Muulize umefika wapi? Wewe unamuuliza tena uko wapi?
Wewe si umenisha umepita hata Kinungi, uko almost kufika.
Kinungi ni mbaya. Kinungi ni kinoa ama?
Unajua Kinungi ni wapi wewe?
Yo. Haya, niko na mamori wangu hapo hivi.
Mwambie next time ukikuja usikuje solo wewe.
Sasa yo mabeshte wangu wanajua tu uko karibu kufika, hata tu expect kufika kwa mlango au sio?
Na ni mbaya.
Ni usiku unanichocha, ujue Kimende ni mbali.
Haizi chocha.
Kime
Oh, unamwaminia. Sasa mtu unaaminia tena kuchocha.
Haya, wazi. Safi. Yo, huyu demu ni kumbe kunienjoy si Kimende. Huyu demu ni kama ako hapa Limuru.
Sasa hiyo amefika.
Si ndio?
Oh. Sawa,
Lakini unajua shida ni moja, mademu wanakupiganga tu vako.
Huyu anaweza fika alafu anakosa kuona.
Alafu Ukipiga next time unapata zile na kuambia mteja.
Si hata bado anaweza fika alafu akose kuona. Nimefika sijakuona.
Si ndio?
Sasa hizo zote bado zina Bado
Bado ni tricky.
Tricky kabisa.
Wacha niweke ila pia hapa.
Aha.
Alafu tuendelee.
Au sio?
Sasa tuone.
Buda.
Bana rada wana.
Bana, wewe cheki masaa.
Masaa, unajua sasa masaa nayo imekataa.
Enyewe masaa imekataa bana.
Masaa bana.
Bana sasa kwani rada?
Ude bara napiga tu simu anasema nafika, nafika.
Hebu piga.
Wacha nipige ya mwisho nisikie.
Buda.
Na unajua tumesimamia shughuli hata tungekuwa tumemada.
Shughuli bana, lazima
Yo, iza ide mnaelewa tu mambo.
Hata unajua tungekuwa tumemada. Tungekuwa tumemaliza hii shughuli si ati nini walai. Wewe ndio umetuweka hapo.
Bana.
Hapo tena inakuwa ngori baba. Hapa sasa itabidi sisi turudi tuendelee shughuli yetu.
Buda.
Wewe sasa kaa hajafika utaishia tu alafu next time, si ndio?
Yeah. Ah,
Bana, tafuta tu mwingine wa karibu.
Yo, simu iko mteja bro bana.
Eh?
Simu iko mteja.
Mpigie na hii yangu wewe.
Ayo.
Hebu 07.
Hii 018 99.
Usome weka mwenyewe watu
Si ndio mtu anaweza chukua namba yangu sio?
Ni mbaya.
Sio.
Kwanza mimi nimbongeshe.
Eh.
Hebu mshtue. Labda wewe atashika.
Bazenga ni mteja.
Ayo.
Baba. Wacheki ile kitu nakwambia.
Ah, Yo, unajua issue yenu ni moja.
Faranga ishaiva ushago.
Sasa wewe sasa
Wewe pole tu.
Yo mazee. Kwa hiyo mnakuwa tu hizi vitu vingi zinakuja kwa happen brother. Yaani
Tafuta demu unapatana naye kwa roho.
Unajua sasa kitu iko, huyu jamaa shatuwestia time.
Sasa hapo ndo
Unajua tungekuwa tushamaliza.
Cheki bro.
Lakini sasa si kwa ubaya, alinunua token. Alinunua token.
Haina shida.
Yaani mzee.
Asante hapo.
Hakuna noma, ni sawa tu, hakuna shida juu Yeah.
Sasa buda sifanye aje? Wewe sitachekiana tu ama aje?
Acha nijikate bro, mazee. Hii life mazee.
Hakuna kitu cha kusaidia.
Yenyewe ndio jalaana waki.
Hapo pengine tafuta CA.
Yaani mbaya.
Sio?
Ni mbaya.
Ah, kimoja bro.
Mbaya lakini sawa.
Ni sawa, you know.
Usiende pabaya.
Inauma. Lakini mazee, wacha niwaambie.
Lakini uzuri ni
Maybe God alikuwa ananiepusha ki
Hapana.
Lakini uzuri ni moja.
Eh.
Uko na wife kwa nyumba.
Sasa ndio maana kujua God alikuwa anaepusha keti.
Hiyo vitu ile ndio mama nyama kwa nyumba.
Yo, tena mnaanza kuchoma.
Uliona tu watu
Ayo, tena nilipouliza tena. Unajua unaenda kwa unaenda kujua unajua sasa.
Panga pesa.
Sawa, kitu kimoja bro. Safi safi.
Lakini si unaona kaida mimi nilikuwa nakupea in peace.
Yenyewe naelewa bro.
Hadi tumekupangia.
Hata soda iko.
Ni sawa, ni sawa.
Lakini saa iko hivyo.
Kimoja bro.
Wazi, wazi.
Lakini inauma brother.
Asante.
Inauma. Safi.